Serikali ya Awamu ya Nane ina dhamira ya dhati ya kupanua wigo wa matumizi endelevu ya bahari yetu na rasilimali zake ili kujenga uchumi imara kwa taifa letu. Tunaamini kwa dhati kabisa kuwa bado kuna fursa, faida na vipaumbele vya uwekezaji zaidi chini ya uchumi wa bluu, kama vile katika sekta za uvuvi mdogo mdogo, uvuvi wa bahari kuu, ufugaji wa samaki na mazao ya baharini, ukulima wa mwani, ujenzi wa miundombinu ya kimkakati ya usafiri baharini zikiwemo bandari, viwanda vya kusindika samaki, uchimbaji wa mafuta na gesi, pamoja na shughuli za utalii wa fukwe na michezo ya baharini.
Rais Dr. Mwinyi amesema hayo katika ukumbi wa hoteli ya Verde nje kidogo ya jiji la Zanzibar wakati akifungua kongamano la siku moja lililobeba mada uchumi wa buluu kwa maendeleo ya kijamii, kiuchumi na uhifadhi wa mazingira Zanzibar. Amesema kuwa maamuzi hayo ya uwekezaji zaidi katika uchumi wa bahari yamefanikiwa kwa kutambua uwezo na mchango wa maliasili na rasilimali za pwani na baharini zinazozunguka visiwa vidogo vidogo.
Maamuzi haya ya uwekezaji zaidi katika uchumi wa bahari yamefikiwa kwa kutambua uwezo na mchango wa maliasili na rasilimali za pwani na baharini zinazozizunguka visiwa vyetu vidogo. Lazima tutumie fursa zilizopo kuweza kutoa ajira kwa wingi kama tulivyoahidi.
Rais Dr. Mwinyi ameongeza kuwa katika kuhamasisha matumizi endelevu ya bahari katika uzalishaji na upatikanaji wa ajira kwa Wazanzibari, serikali imejipanga kikamilifu katika kuhakikisha na kutekeleza azma hiyo. Aidha, Rais Dr. Mwinyi amesema kwa upande wa zao la mwani, serikali imeanza ujenzi wa kiwanda cha kusarifu mwani huko Chamanangwe, Pemba.
Hivyo ni lazima tuongeze uzalishaji maradufu wa mwani ili kiwanda hicho kiweze kufanya kazi kwa muda wote. Uwepo wa kiwanda hiki kutaongeza bei ya mwani na hatimaye kuneemesha wakulima wa mwani ambao kwa zaidi ya asilimia 80 ni wanawake.
Rais Dr. Mwinyi ametumia fursa hiyo kutoa wito kwa Wizara ya Utalii, taasisi za serikali, sekta binafsi na wananchi wote kushajihisha utalii endelevu utakaomgusa kila Mzanzibari. Sambamba na hayo, Rais Dr. Mwinyi amesema kuwa utekelezaji wa dhana ya uchumi wa buluu hautawezekana bila ya kuwa na bandari za kisasa na zenye ufanisi.
Utekelezaji wa dhana ya uchumi wa bluu hautawezekana bila kuwa na bandari za kisasa na zenye ufanisi wa hali ya juu. Hii ndiyo sababu iliyopelekea Serikali ya Awamu ya Nane kufikiria kujenga bandari kubwa katika maeneo ya Mangapwani.
Naye Waziri wa Uchumi wa Buluu na Uvuvi, Abdallah Hussein Kombo, ameeleza kuwa hivi sasa Zanzibar imekuwa katika gumzo la kitaifa, kikanda na kimataifa kutokana na mchakato wa uchumi wa buluu alioanzisha tokea wakati wa kampeni.
Kwa sasa huwezi kuzungumza uchumi wa bluu Zanzibar au Tanzania au Afrika Mashariki kwa ujumla bila ya jina la Dr. Hussein Ali Mwinyi. Tunaona fahari Mheshimiwa Rais kutamka kuwa na sisi sasa tunaye champion wa uchumi wa bluu katika ukanda huu wa bara la Afrika.
Kadari Singo ni afisa wa taasisi ya uongozi ambayo ndiyo iliyoandaa kongamano hilo. Ameeleza namna taasisi hiyo ilivyoamua kufanya kongamano hilo.
Imezingatia dhamira ya dhati ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar iliyojizatiti katika kutumia bahari na rasilimali zake ili kujenga uchumi imara na kupunguza umaskini kwa taifa letu.
Nao viongozi kutoka mashirika ya maendeleo yakiwemo UNDP, UNEP pamoja na UN Women wameeleza azma yao kuendelea kuiunga mkono Zanzibar.
Zanzibar is also an important member of a number of global and regional blue economy organizations and networks which promote the inclusion of gender and women in particular in the blue economy sector.
Akitoa mada kuu ya uchumi wa buluu, Profesa Joseph Semboja ambaye pia ni mtafiti mwandamizi kutoka taasisi ya uongozi ameeleza kuwa ili kufikia malengo yaliyowekwa na dira ya 2050 ni muhimu kukawa na mkakati wenye uhalisia.
Ili kufikia malengo yaliyowekwa na Vision 2050 kupitia uchumi wa bahari, ni muhimu kukawa na mkakati wenye uhalisia.